Nawatangazia kifo cha Betty Bayo, ex-wife wa Pastor Kanyari, ambaye ameweza kukufia Kenyatta National Hospital. Ameuawa na ugonjwa wa kansa ujulikanao kwa jina leukemia. Oh my God. Inasemekana, ladies and gentlemen, huyu Betty Bayo ameugua kwa wiki moja tu vizuri, yani ameugua tu vilivyo, amekuwa tu akitokwa na damu, amekuwa tu akitokwa na damu guys. Alipelekwa Kenyatta Hospital, ama zaidi ukipenda huko KU and Referral Hospital guys, huko Kahawa West guys. Lakini guys, madaktari walijaribu wakajaribu, ikabidi wamemrefer Kenyatta Hospital, mahali ambapo madaktari walijaribu, lakini guys, bila shaka sasa hivi inasemekana Betty Bayo amekata roho guys. Sasa hivi guys, familia yake haiamini. Familia yake guys, wakati hizo stories zilikuwa zinapeanwa guys, waliitwa wakaambiwa wakuje, ni emergency. Hawakujua kama Betty Bayo amekufa, lakini walipofika pale guys, hata ex husband wa Betty Bayo alikuwa pale, Pastor Kanyari, pamoja na huyo bwana yake mwenye ameishi kumupenda, mwenye ameishi kumupeti, mwenye amempendea watoto tangu wa divorce na Pastor Kanyari. Guys, ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea kwa wasanii wa Kenya guys? Huyu Betty Bayo mwenye juzi tu tumeona akiishi maisha expensive, maisha mzuri na bwana yake guys, bwana yake mwenye akona asili ya Kihindi huko Tatu City guys. Guys, huyu mwanamke guys, wacha nikuambie, alikuwa businessman, wanaendanga ng'ambo venye wanataka Amerika. Mtoto wao huyu msichana mkubwa wa Kanyari guys, wacha nikuambie, huyu mtoto anaishi maisha mazuri, anaishi maisha mazuri, anasomea shule nzuri. Huyu mtoto anapanda mandege vile anataka. Huyo mtoto guys, wacha nikuambie, ako na TikTok account yake. Huyo mtoto wao guys ni brand, analipwa mapesa mingi sana kwa kuadvertise vitu za watu, ni dansa mkubwa sana. Sasa wamepoteza mama tu mzuri, mwanamke mwenye alituimbianga wimbo ya 11th hour, 11th hour, nikio muthinya waku, no nikio getha kia 11th hour. You know guys, let me tell you, hiyo wimbo ilikuanga mzuri sana, ilikuwa mzuri sana, ile ya bize bize rĩrĩa thũ ciaku ciĩ bize igĩkwarĩrĩria, make sure na wewe bize kwaria na Ngai. Hey, my friend, hiyo wimbo ilikuanga mzuri sana eh? Hiyo wimbo ilikuanga mzuri. Huyu mwanamke alikuwa anaimba nyimbo, lakini tangu waachane na Pastor Kanyari guys, nasikia bado anaimba, lakini guys, nyimbo zake guys hazijawahi kunikujia kwa limelight, hajawahi kunikujia kwa FYP guys, nione tu ati ameimba wimbo kama zile nyimbo za kitambo, unaona eh? Eh? Ile wimbo alikuwa anaimbanga kitambo, ile rĩrĩa thũ ciaku ciĩ bize igĩkwarĩrĩria, make sure na wewe bize kwaria na Ngai eh? Hey guys, hiyo wimbo ilikuanga mzuri sana. Sasa Betty Bayo guys ameweza kukufa. Sasa hivi Betty Bayo atakuwa anazikwa, tujui atazikwa namna gani guys. Imagine Pastor Kanyari mazee amepoteza mama ya watoto wake, mama ambaye guys amemzalia mtoto copyright na sister ya Kanyari mwenye alikufianga, ladies and gentlemen, kwa lodging, mwenye alikufianga kwa Airbnb, mwenye aliuliwangwa na John Matara kwa jina Starlet Wahu guys. Starlet Wahu tangu akufe hadi wa leo hajawahi pata justice. Imagine huyo mtoto wakati sister, nini huyo anti yake alikufa, huyo Starlet Wahu, mtoto wa Kanyari bado alikuwa myoung. Walikuwa wanaenjoy mapati kwa boma guys, walikuwa wanaenjoy mapati kwa boma wakati alikuwa myoung. Ni juzi tu Starlet Wahu alikufa, lakini ukiangalia guys, sasa hivi huyu msichana amekuja kukua mtu mzima guys. Huyo msichana ukimwangalia hivi kwa macho unaweza dhani ni mtu mzima, ni mtoto huyo, huyo ni mtoto.
Ndio ujue ni mtoto guys. Ukiangalia huyu msichana vile ana dance na vile anatoshana na ukompare wakati dada yake alikuwa anakufa guys. Wakati huo dada yake alikuwa anakufa, huyu msichana alikuwa mdogo sana. Angalia vile alikuwa anatoshana. So you can imagine the gap. So ladies and gentlemen, sasa hivi Pastor Kanyari mumweke kwa maombi pamoja na huyo bwana mwenye na ambaye aliweza kumuoa guys, aliweza kumuoa guys. Huyu mwanamke guys ameishi kuteseka guys, mpaka Mungu akakuja akamkumbuka akampatia bwana mzuri. Ni bwana mgani guys anaweza kukupenda na watoto wako? Apate tu mwanamke mwenye already ashazalishwa watoto wawili, akupende na hao watoto wako na yani awa treat kama wake, na wewe mwenyewe hata hujamzalia. Ni wanaume wangapi wanaweza fanya hivyo guys? Hata mimi mwenyewe nikijiangalia guys, sidhani kama kwa roho yangu kunaweza kuwa na party kama hiyo. So you can imagine wakati unaona wanaume wanafanya kitu mzuri guys, lazima uappreciate. Wanaume wengi huku nje, wacha nikuambie, hawezi kaa na wewe akijua kabisa kabisa ushatumika mpaka ukazalishwa watoto na wewe hujamzalia. Hata the way atakuwa anaongea kwa watoto wako guys, atakuwa anaongelesha watoto wako vile anataka kwa sababu ya wivu. Lakini this man is man and a half. Huyu mwanaume ni mwanaume na nusu. The way alikuwa anashuka mpaka huyo mtoto wa Kanyari guys, huyu msichana, imagine huyo baba yao wa kambo alikuwa anambomoa mpaka nywele, alikuwa anambomoa mpaka nywele, anamuosha, anambomoa, yani alikuwa anampenda, alikuwa anampenda kama mtoto wake. Na hakuna siku huyo msichana ameshawahi kucomplain kwa mama yake ya kwamba ati anashikwa shikwa inappropriate. Hakuna siku ameshawahi. Unaona? Hakuna siku ameshawahi. Sio kama yule dokta wa Milly wa Doc huko Nakuru, yule mwenye alikufanga pia akitoa mimba guys. Huyo na yeye guys alikuwa na mtoto mweupe, mtoto wa Kijerumani, wakati walikuanga na huyo doc wake. Huyo doc wake guys alikuwa anashikashikanga mtoto wa Milly wa Doc. Alikuwa na ni mtoto mdogo tu, ni mtoto mdogo hii rika tu ya huyu wa Kanyari. Alikuwa anamshikashikanga, imagine. Mtoto anaenda anaambia baba mama yake, mama yake anamwambia wewe acha unadanganya. Juu alikuwa in love. How many men wenye ambao wanaweza kuona kabisa hii ni chakula na wakose kuikula? How many men? Hebu wainue mikono. Ni wachache sana, ni wachache sana. So women wenye ambao mko hapa, single mothers, msijali, there are good men outside there. Najua hata saa hii wakati Betty Bayo amekufa, kuna wanawake wengi sana huku nje warembo zaidi kuliko hata huyo Betty Bayo. Wanatamani hata huyo mwanaume awachukue na watoto wao wawapatie, yani awapatie mapenzi kama hiyo yenye alikuwa amepatia Betty Bayo. They are wishing wapewe hiyo position. Unaona? Lakini Mungu, aki Mungu ilaze roho ya huyo madamu. Watu wanasema ati alikufa na accident, wengine walisema nini, lakini imekuwa confirmed ya kwamba alikuwa na kansa ambayo ijulikanao kwa jina leukemia. Ugonjwa wa leukemia ni mbaya. Unaweza kuwa na leukemia, lakini ile siku leukemia itaamuka iamue kudeal tu na wewe au kawiangi. Na inasemekana ilikuwa kwa ile stage mbaya. Inasemekana ilikuwa kwa ile stage mbaya. There is no way wangemuokoa. Ilikuwa ishamkula kabisa. So ladies and gentlemen, siku hizi watu wanaogopa leukemia kuliko hata ukimwi. Unaona, saa hii ukipimwa upatikane na leukemia, wacha nikuambie. Hey, hata huyo Betty Bayo guys, kama alikuwa anajua ako na leukemia na alikuwa amenona. Huyo madamu guys, wacha nikuambie, alikuwa amenona, alikuwa mjovial, alikuwa mzuri, alikuwa anatoa ma challenge zingine moto moto huko TikTok. Urembo nayo. Hey, haungejua huyo madamu ni mgonjwa. But anyway, huyo ni Mungu amevuna mavuno yake. Yeye ndio huanga anapanda na yeye ndio huanga anavuna. Yeye ndio anajua wakati wa kuvuna. Kwa hivyo kazi ya Mungu haina makosa. Sisi kama Wakenya ama sisi kama binadamu wenye ambao bado tuko kwa hiyo barabara guys, tuna wish Mungu aweze kulaza roho ya Betty Bayo mahali pema peponi. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. At least sasa umejua ni nini kinaendelea. Unaona? So tunazidi kufariji na kuiombea hiyo familia ya Betty Bayo haswa kwa wakati huu mgumu katika maisha yao. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Hey guys, Betty Bayo, the famous Kenyan gospel artist, is no more.
Hebu mtu atuconfirmie hizo story juu hata sisi tuko hii pande tunashtuka tu. Sasa nyinyi wote mkienda mtatuacha na kina nani kwa hii dunia surely? Anyways, rest in peace Betty.
Leo sina good news. In fact, it is very very bad news. Tunaarifiwa ya kwamba mũini wĩ gatũ Betty Bayo nĩ arĩkia gũtũtiga. Betty Bayo ameenda, tukiuge atia? This world is so, life is vanity, hata sijui. Koma thayũ, rest well my sister. Koma thayũ Betty gaitũ.